Maisha ya kocha Nasreddine Nabi ndani ya Yanga kwa sasa ni kama kuviziana hivi. Yaani wananchi wanaonekana kuwa na hasira baada ya kutolewa klabu bingwa Afrika, huku watani wao Simba wakiingia makundi. Baada ya sare ya 1-1 dhidi ya Simba, maneno yakawa mengi na presha ikawa ni kubwa. Kuelekea mechi ya KMC, bado Nabi alikuwa akiviziwa, yaani kama anasubiriwa apoteze ili presha zianze tena. Baada ya kushinda mechi dhidi ya KMC dakika ya 80, bado wakosoaji wapo na presha bado ipo japo kwa chini chini. Kwa sasa Nabi anasubiriwa katika mechi dhidi ya Geita Gold, kisha dhidi ya Club Africain ya Tunisia katika mchezo wa kwanza wa kufuzu makundi shirikisho Afrika. Kiufupi, hadi sasa Nabi ni kama mgonjwa wa kichwa, muda wote kinamuuma, na ili apate nafuu kwa muda anatakiwa kumeza dawa za kutuliza maumivu. Hapa namaanisha Nabi akishinda presha hupungua, Nabi akifungwa presha huongezeka maradufu. Huenda zimwi hili likaacha kumwandama Nabi hadi pale atakapoingiza makundi shirikisho Afrika klabu ya Yanga. Hapo ndipo mambo yanaweza kurudi kama kawaida. Leo kazi yangu ni moja tu, kukuonyesha nini kinamwendea kombo kocha Nabi katika kikosi chake. Sikia, mechi yenye nafasi ya kumwondolea presha Nabi ni ile dhidi ya Club Africain nyumbani na ugenini. Hivyo SoccerData inaamini kuwa endapo vitu hivi Nabi atashughulika navyo mapema na akavipatia majibu, basi ana 100% za kuiingiza Yanga makundi. Je, vitu gani hivyo? SoccerData inakuletea vitu vitano vinavyomkwamisha Nabi, lakini pia ndivyo vinavyomtesa. Kumbuka hapa ni nyumbani kwa uchambuzi wa kiufundi. Ungana na familia hii pana ya SoccerData kwa kusubscribe leo na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. 1. Upana wa kikosi. Miongoni mwa vitu vinavyomtesa Nabi kwa sasa kiasi cha kushindwa kuonyesha makali yake ya msimu uliopita ni ufinyu wa kikosi. Tuelewane vizuri hapa. Neno upana wa kikosi maana yake ni mlingano wa viwango kwa wachezaji wa timu nzima kiuwiano na maeneo ya uwanja kiuchezaji. Hapa ni sawa na kusema Nabi akimtoa Bernard Morrison, anayeingia anatakiwa kuwa moto kama ilivyo kwa Bernard Morrison. Lakini pia hili lazima liendane na maeneo mbalimbali kiuchezaji. Hiki ndicho kinachoitafuna Yanga kwa sasa. Yaani ukimtoa Dickson Job tayari timu haina beki wakati wa uhakika. Akiumia yani Kibangala na Khalid Aucho kimkupuo, utaona tayari timu inaanza kuhaha. Hii maana yake ni kwamba kocha hubanwa kutumia mbinu mbadala pindi wachezaji wake wa kikosi cha kwanza wanaposhindwa kufanya kile kinachopaswa kufanywa. Kiufupi kabisa, Yanga ina wachezaji wengi, lakini kuna tofauti kubwa kati ya wanaoanza kwa maana first 11 na wachezaji wa akiba. Kwa mfano, mchezaji kama Bakari Nondo Mwamnyeto licha ya kutotumika dhidi ya Simba, lakini alipoingizwa dhidi ya KMC alishindwa kufanya vizuri kiasi cha kumlazimisha kocha kumshusha chini, yani Kibangala, na kumtoa nje Bakari Nondo Mwamnyeto. Kiwango cha Heritier Makambo huwezi kulinganisha na Fiston Mayele, wala haviwezi kukaa katika mzani mmoja. Kiwango cha Bernard Morrison sio sawa na cha Tuisila Kisinda wala Dickson Ambundo. Ufinyu wa kikosi humfanya kocha kushindwa kufanya mzunguko mzuri wa kikosi chake cha kwanza na hata kuilinda timu kutokana na ongezeko la majeraha. Nini Nabi anatakiwa kufanya? Ni lazima akubali kupambania viwango vya wachezaji wake, ahakikishe anawasaidia kurejesha viwango vyao. Kwa mfano, vuta picha, Mwamnyeto angekuwa fiti kisha akacheza pacha na Jobu, kisha Bangala akapanda juu. Kocha mzuri ni yule anayetengeneza wachezaji kwa ajili ya matumizi fulani anayoyaona yatakuwa na faida zaidi kwa timu. Nabi lazima akubali kujitesa kwa ajili ya kuinua viwango vya wachezaji wake vilivyolala kwa sasa. 2. Matumizi ya Feisal Salum Abdallah Feitoto.
Utata huu ulianzia katika mechi ya kwanza ya kufungua msimu mpya wa ligi kuu katika mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya Simba. Swali kubwa kwa Nabi ni je, Feisal atumike kama box to box midfielder ama kama inside 10 nyuma ya Mayele? Kubwa zaidi ni kushindwa kumweka nje Aziz Ki. Kwa Nabi ni rahisi sana kumpiga benchi Feisal kuliko Aziz Ki. Kwa bahati mbaya zaidi, kila Feisal akiingia basi humpa somo kwa kufunga goli muhimu kama ambavyo alifanya dhidi ya KMC na Azam FC. Kumbuka, Feisal hadi sasa ana goli 4, yaani ndio kiungo mwenye takwimu nzuri zaidi kuliko yoyote yule unayemjua. Suala la matumizi ya Feisal ni suala la kimaamuzi tu. Nabi anatakiwa kufanya mapambano ya kiakili juu ya nani anatakiwa kuanza kati ya Aziz Ki na Feisal nyuma ya Mayele ili kuwa na kikosi bora, na kama ataamua waanze wote basi anatakiwa kuja na namna nzuri ya kimatumizi. Kinyume na hapo, Feisal kila siku atampa darasa la bure bila malipo. Lakini pia lazima nikiri kuwa hapa napo kwa kiasi kikubwa kunachangiwa na kukosekana kwa beki kisiki wakati atakayecheza pacha na Jobu ili kutoa nafasi kwa Wekret ya Bangala itumike katika dimba la chini kama box to box midfielder, kisha Feisal kupanda juu na kutumika kama inside 10 nyuma ya Mayele kwa muunganiko na Aziz Ki au peke yake. Kwa sifa alizonazo Feisal za kiukabaji, Nabi anaonekana kutaka kumtumia sana kama box to box bila kujali Feisal ana faida sana katika mipira ya pili kwa kupiga mashuti mwana ukome ambayo mengi huzaa magoli beauty beauty nje ya 18. Matumizi ya Feisal ni mkwamo kwa kocha Nabi na anatakiwa kutoa majibu mazuri katika hili. Kinyume na hapo, basi hili linaweza kuwa ndio sababu ya Nabi kutimuliwa ndani ya Yanga kwa siku za usoni. 3. Zimwi la mtani. Waswahili wanasema zimwi likujualo halikuli ukaisha, ila hili la Simba linaweza kukukula na ukaisha. Kama ulikuwa hujui basi chukua hii. Furaha ya Simba hutegemeana na furaha ya Yanga, huku kinyume chake ni kweli. Yanga ndiyo timu unbeaten hadi sasa katika mechi 44 katika ligi. Yanga ndiyo timu haijapoteza mechi yoyote kwenye ligi kuu msimu huu, lakini mashabiki wake ndio hawana furaha zaidi. Kitendo cha Simba kufuzu makundi huku Yanga ikirudi shirikisho ni miongoni mwa mapigo matakatifu yanayomtesa Nabi na Yanga kwa ujumla wake. Tukio hili limeongeza presha kwa timu. Kiti cha ukocha kimekuwa kikizungumziwa kila kona, kiasi cha wengine hata kubeza mafanikio yote ya Nabi ndani ya Yanga. Zimwi la Simba kufanya vizuri kimataifa bado linaitesa sana Yanga. Yanga inajiona dhahiri haiwezi kujilinganisha na Simba kimataifa, kitu ambacho ni mwiko kukubali. Ili kupambana na zimwi hili, hakuna njia nyingine zaidi ya Nabi kuhakikisha anaibakisha timu kwenye michuano ya kimataifa kwa kuifunga Club Africain na kufuzu makundi. Kinyume na hapo, mafanikio yake kwenye ligi yataonekana hayana maana. Lakini pia ana nafasi nyingine ya kuomba upande wa pili washuke kiwango. Nabi aendelee kuomba, Simba aendelee kupoteza kwenye ligi na muda huo huo apoteze kimataifa. Matokeo mabaya ya Simba yatawafanya watu wa Simba waiongelee sana timu yao kuliko Yanga. Hapo ndipo Nabi anaweza kupumua hata kama atapoteza mechi chache za ligi. Kinyume na hapo, presha itakuwa ni kubwa kuliko ustahimilivu wa Engineer Hersi na wenzake. 4. Mtazamo na morali ya timu. Nimeitazama Yanga ile iliyocheza na Al Hilal katika mechi zake mbili nyumbani na ugenini, nikaja kugundua kuwa timu haikuwa kabisa na mzuka wa kutafuta matokeo. Ile morali ya kuonyesha hii ni timu inayotafuta goli haikuwepo kabisa. Timu ilicheza kawaida kana kwamba haina uhitaji wa goli. Hii mara nyingi huwa ni matokeo ya maandalizi mabovu ya timu kisaikolojia na kimtazamo. Timu inayosaka matokeo hushambulia muda wote, wachezaji wake hujituma mara 10, kila mmoja hugeuka na kuwa mbogo, kila mmoja hukimbia non-stop, kila mmoja kuhakikisha anafanya vitu kwa ubora wa kupitiliza. Usisahau pia kila mmoja anatia juhudi iliyo kamili ndani ya moyo kisha kuionyesha kwa vitendo vya mwili.
Kiu ya kupata goli hutengenezwa nje ya uwanja. Benchi la ufundi ndio lenye jukumu la kwanza la kuwaambukiza wachezaji roho ya ushujaa na kupambana. Timu kubwa huwa na spirit ya kupambana, timu ndogo ndio zikifungwa huwa hazina uwezo wa kupindua meza, lakini timu kubwa zinaweza. Liverpool, AS Roma zilishawahi kufanya hivyo mbele ya Barcelona, tena katika michezo muhimu. Yanga nao ili kuonyesha kuwa ni wakubwa, lazima wachezaji wake wawe na uwezo wa kubadili mioyo yao na kuwa tayari kwa mapambano na kusaka alama tatu kwa jasho na damu pindi inapohitajika kufanya hivyo. Nabi ana kazi ya ziada, hasa kuja na mbinu au mpango mkakati wa namna nzuri ya kuwamotivate wachezaji wake, muda huo huo kuwaingizia roho ya mapambano ndani ya uwanja. Katika hili Nabi asiridhike na mbinu anazotumia, anatakiwa kujifunza kila siku ili kujipa wigo mpana wa kutengeneza saikolojia ya wachezaji wake. 5. Matarajio. Timu imebeba kombe la ligi, timu ikabeba FA, timu ikabeba ngao ya jamii, timu imesajili. Msimu ukaanza, timu ikabeba tena ngao ya jamii, tena kwa kumfunga mtani. Matarajio ya wananchi automatiki lazima yawe makubwa, tena makubwa mno juu ya timu. Wanajikuta tayari wameshazoea kunenepa, wameshazoea raha. Watu wa hivi hawawezi kukubali kuonekana hohehahe. Ukubwa wa matarajio ndio huzaa presha pindi mambo yanapoenda mrama. Kukuza au kufifisha matarajio, hiyo sio kazi ya kocha Nabi, ni kazi ya SoccerData kuwapa uelewa wadau juu ya masuala ya kiufundi. Yanga wanatakiwa kujua, je, ni ukweli usajili walioufanya ni mkubwa kiasi cha kutaka kushinda kila mechi au kiasi cha kufanya vizuri kimataifa? Je, ni kweli ubora wa ligi yetu unatoa nafasi kwa klabu zetu kuwa washindani wa kweli kwa timu za mataifa mengine? Chambuzi kama hizi utazipata SoccerData pekee. Ungana nasi leo, hujachelewa. Subscribe kisha bofya alama ya kengele. Hayo mengine iachie SoccerData, itafanya yake. Hadi wakati mwingine, kwa heri.